Siku ya jana macho pamoja na masikio ya mashabiki wengi wa mziki huu wa Bongo Flava na wapenzi au wadau wa mziki wetu huu wa hapa Afrika ya Mashariki yalikuwa pale Superdome Masaki jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwenye uzinduzi wa album ya Juma JUX. Ilikuwa ni official launching event ya album ya Juma JUX King of Hearts ambayo ilitoka kabla. So siku ya jana walikuwa wanaifanyia uzinduzi rasmi na mikwaju 16 ya moto. Humu ndani kuna ngoma kama Lucky Now akiwa na Ben wa Sauti Sol, kuna ngoma kama Sina Neno alimwimbia Vanessa Mdee, Money Sing For You featuring Mbosso Khan, I Love You akiwa na Jackie kutoka Ghana, kuna Mapepe, kuna My Mind, kuna Simwachi, kuna Nidhibiti featuring Zuchu, kuna Kitanda amemshirikisha Marioo, kuna Only I See, kuna Phone Love, kuna Number One, kuna Wena, kuna Show Them, kuna Sum, kuna Nice au Kisa ambayo yuko na Marioo pamoja na wakali wa muziki wa mapiano kutoka huko Afrika ya Kusini. So siku ya jana umefanyika uzinduzi rasmi. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanataraji au wanategemea kuviona ni baada ya Juma JUX kualika Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake ambaye alisaliti chama namzungumzia Harmonize. So kitu ambacho watu wengi walikuwa wanataraji ukiona ni Harmonize na Diamond Platnumz wakikutana kwenye event hiyo, kitu gani hasa kitatokea, lakini bahati mbaya ni kwamba Harmonize hakuhudhuria, ila Diamond Platnumz alitokea kama surprise na ni moja kati ya mastaa ambao walizidi kuifanya event hiyo ifane zaidi na zaidi na zaidi.
Mtu ambaye mtu wa watu sana, na kunapokuwa kuna jambo, haijalishi niwe naumwa na tatizo gani, lazima nifike kuhakikisha kama namuunga mkono, si ndio? Na kwa uhali wa shughuli, maana shughuli sio ya uswahilini, ujue expensive. Kwa nyinyi mlivyokuja hivi kumsupport, na maana kama nyinyi mnampenda sana, mimi nashukuru sana. Mimi maneno yangu yalikuwa ni haya, naomba mniruhusu niondoke.
Bwana, hawezi kuondoka, si ndio?
Chumbani kwangu nimejaza picha zako, na kila nyimbo nalitaja jina lako. Ukiwa mbali nalimisi penzi lako, nitachora tattoo ya baby. Mpenzi, mpenzi, na leo nataka tena. Mpenzi, nipe mapenzi, nilale huku nasema ibilisi la usije.
Yeah, one time for Mbosso, man. Hold on, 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 hold on. Hold on.
Mbali na Diamond Platnumz, lakini pia Mbosso Khan alipanda kwenye stage akaperform wimbo wake ambao ameshirikishwa na Juma JUX kwenye albamu hiyo unaokwenda kwa jina la Sing For You, na mastaa wengine kadha wa kadha waliperform, msanii kama Louis na wengine wengi. So kwa nini Harmonize hakutokea wakati alialikwa kwenye hiyo event? Ni maswali ambayo wadau na wapenzi wa muziki wengi kutokea hapa East Africa wanajiuliza up to now, lakini hatujapata majibu mpaka sasa. All in all, event ilifana kupita maelezo. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.